Leo na maana kubwa sana.
Na tunaona Azam ikiendelea kupata ushindi mwembamba. Nadhani hii hasa inatokana na nini? Kwamba bado maelekezo ya mwalimu hayajaingia kwenye squad yake au inatokana na nini hasa?
Mimi nadhani ni njia nzuri kutoka kutoshinda mpaka kushinda. Kwanza kitu cha kwanza ni kushinda. Alafu nani kapata ushindi mkubwa sana msimu huu? Hakuna aliyepata ushindi mkubwa sana. Ushindi ni huu tu, moja mbili ndo hayo hayo. Kwa hiyo hakuna ushindi mkubwa sana ambao umepatikana. Na kwa kuwa si ndio mchezo wetu wa kwanza kushinda, ni jambo zuri na nadhani itatengeneza momentum kwenye timu na kujiamini kuelekea michezo inayofuata.
Zaka, una kipi cha kuambia mashabiki ambao walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na timu yao ya Azam FC?
Ya muhimu ni kuweka akiba ya maneno, kwa sababu unaweza kuja unasema mambo mengi sana wakati huu ni mpira. Kwenye mpira chote kinaweza katokea. Nafasi zinatengenezwa zinakoswa, nafasi zinatengenezwa zinakoswa, unasema sana, alafu baadaye siku nyingine nafuu zile nafasi kwa nakosa zina watu wanafunga, story inakuwa tofauti. Lakini kwa sababu ni mashabiki, mashabiki wao wana hisia zao kutokana na matokeo. Wakati mwingine huwezi kusema chochote kwenye hilo. Cha msingi ni kushinda na watanyamaza wenyewe, watasema timu ikishinda wananyamaza. Kama hivyo waseme tena.
Timu katikati inaonekana imekosa ubunifu. Uhisi kuna sababu mtamaliza swala ni kushua hapo ili wachezaji warudi kufanya kazi.
Sioni hilo kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga. Na ushindi huu ambao tunaupata, kwa mfano hii ni Namungo. Tumekuwa tukicheza nao hapa mara nyingi, hatujawahi kuwafunga magoli mengi zaidi ya haya. Labda 2-1, 1-0. Msimu uliopita hao unaowataja walikuwepo, tukatoka nao 2-2 hapa hapa.